Katika topic yetu ya kwanza tunaangalia namna gani unaweza ukaishinda hofu wakati wa kuzungumza. Sijui kama umeshawahi kutokea wakati fulani unapewa nafasi kuzungumza. Wakati mwingine si lazima iwe mbele ya watu wengi sana. Kuna watu hata wakipewa nafasi kwenye vikao vya familia au kwenye department ofisini, utakuta kuna namna fulani unapata hofu ya kuzungumza mbele za watu. Kitaalamu hii tunaita glossophobia. Glossophobia imetokana na zaidi na maneno ya Kigiriki ambayo maana yake ni hofu, hofu ambayo unakutana nayo. Glosso ni neno la Kigiriki likimaanisha tongue au mouth, kwa maana ya kwamba hofu inayopata au unayoipata mdomoni au kwenye kinywa chako. Na tafiti zinaonyesha kwamba asilimia 25 ya watu huwa wanakuwa na fear au hofu ya kuzungumza kwa kiwango kikubwa sana, na wengine wanaiona dalili zake ambayo inaweza ikatokea kwa namna mbalimbali hata katika mwili wako. Sasa ziko sababu kwa nini watu wanakutana na hofu wakati wa kuzungumza, na ni vizuri sana kuzijua sababu hizi ili tunapokuja kuangalia namna ya kuzikabili ujue unatakiwa kufanya nini. Na sababu hizi ziko katika makundi mbalimbali. Sababu ya kwanza ni kitu kinaitwa physiological factor, kwamba ni factor ya kifiziolojia ambayo maana yake ni inahusiana na mazingira ya mwili wako, jinsi yanavyopokea changamoto ya kuzungumza mbele ya watu inavyokuwa. Sasa mwili wako una kitu inaitwa hormone ambazo waga zinaachiliwa kwenye mwili wako zikiwa ni ishara ya kukusaidia katika mambo mbalimbali ya maisha yako, hasa kukulinda wakati mwingine na hatari. Sasa moja ya hormone ambayo huwa inaachiliwa na inapatikana kwenye kidney yako au kwenye figo yako pale, kuna adrenaline, ambako kuna adrenaline glands ziko pale, adrenal glands ziko pale. Kwa hiyo unapofika wakati wa kuzungumza mbele za watu, ile homoni ya adrenaline huwa inaachiliwa. Ikiachiliwa, tafsiri yake ni kwamba inaashiria uko katika mazingira ya hatari. Ndio homoni ile ile ambayo inaachiliwa unapokutana na kitu cha hatari, kwa mfano labda nyoka ukamwona, au simba ukamwona, au kitu fulani cha kutisha ukakiona. Ndio homoni ile ile ambayo unaona unapoongea mbele za watu huwa inaachiliwa kwenye mwili wako. Sasa inapoachiliwa inasababisha baadhi ya taratibu za kimwili ziende kwa kasi ili kukusaidia wewe sasa kupambana na ile hali ambayo unakutana nayo. Na mara nyingi kitu kimoja hapo kinatokea ni kwamba mapigo ya moyo wako yataanza kwenda kwa kasi sana. Na mapigo ya moyo yanapokwenda kwa kasi, tafsiri yake ni kwamba damu itakuwa inazunguka kwa kasi katika mwili wako. Sasa hiyo ikitokea, kuna reaction utaiona kwenye mwili wako. Ndio tunaita physiological sasa hizo factor, kwamba unaanza kuona pengine unatoka jasho, kuna watu wanatoka jasho kwenye viganja, kuna watu wanatoka jasho usoni, unakuta mtu kuna AC lakini ana sweat, anajifuta jasho haliishi. Au wakati mwingine unakuta mtu anatetemeka, unakuta ameshika mic pengine anatetemeka sana, unashindwa kuelewa nini kinatokea. Zile zote ni physiological factor, kwa sababu mwili wako umeambiwa kwamba we in the state of danger, tuko wakati wa hatari, tunatakiwa kukimbia. Sasa mara nyingi inapotokea reaction zinakuwa tatu. Moja tunaita fight, mbili tunaita flight, na tatu tunaita freeze. Fight maana yake utatamani kupambana na ile hali. Flight maana yake unajisikia kama unataka kukimbia kutoka kwenye ile hali, na freeze maana yake unakuwa haujui nini cha kufanya. Ndio pale unakuta mtu ana freeze, anapewa nafasi ya kuongea, anakuta anapoteza kabisa uwezo wa kuzungumza. Unakuta anasema nimeishiwa maneno, sijui hata niseme nini. Anakuwa amefreeze. Na wakati huo kabla hajapanda kuzungumza, unakuta alijiandaa vizuri, aliweka na pointi zake, akasema nitaongea hiki na hiki na hiki, lakini ikashindikana. So hizo tunaziita ni physiological factors. So mara nyingi unapokutana na hali kama hizo, manake kinachotokea ni kwamba mwili wako unakuwa na kitu kinaitwa excess energy. Kama nilivyosema kwamba mapigo ya moyo yanakuwa yamekuwa kasi, damu inazunguka, manake glucose au sukari ndani ya mwili wako inakuwa inazunguka kwa kasi pia. Kwa availability of energy, energy inakuwa kubwa sana kwenye mwili wako. Ndio maana huwa tunashauri lazima ufanye vitu kwa ajili ya kuiondoa ile energy. Kwa hiyo ndio maana tunasema unaposimama, kama unaweza kumove kidogo kutoka upande mmoja kwenda upande nyingine, pale unachofanya unapunguza ile energy, au unapotumia mikono kama hivi ninavyofanya kwa mfano, maana natumia ile energy. Kwa hiyo the same energy ambayo ingenitia hofu ndio the same energy ambayo ninaitoa kwa kufanya baadhi ya vitu kwenye mwili wangu, kwa sababu inakuwa iko excess kwenye mwili wangu. Kwa hiyo tunaita ni physiological factor ambayo inaweza ikakuletea anxiety, ikakuletea hali ya kujihisi kama vile hauna utulivu ndani yako, unakosa raha na vitu fulani hivyo. Na mara nyingi inaweza ikawa ni specific fear au general fear.
Specific fear unaweza ukakuta unapokuwa unazungumza na watu wa aina fulani au ukiambiwa kuongea topic ya aina fulani ndio unaisikia hiyo hali, lakini ukienda kuongea kitu kingine unakuta hamna hiyo hali. Maana yake kuna watu ambao wanaogopa kuongea kila mahali, aidha kwenye kikao cha familia, ofisini, kanisani au msikitini au mbele ya marafiki, wanaogopa. Lakini kuna watu ambao wakiongea sehemu fulani hawaogopi, sehemu zingine wanaogopa. Kwa hiyo tunaita kuna general and specific fear. General maana yake ni mtu ambaye ana hofu siku zote, lakini specific fear ni mtu ambaye anahofia jambo fulani maalum. Hii tunaita physiological factor. Ya pili ni ile ambayo tunaita ni thoughts. Hofu ya kuzungumza wakati mwingine inatokana na mawazo ambayo umejiwekea, tafakari ambayo umejiwekea kwa muda mrefu ukiamini kwamba pengine wewe huwezi kuzungumza. Na haya mawazo mara nyingi tunasema yanatokana na mindset ambayo umeijenga. Kuna watu wana mindset ndani yao na inawaambia kwamba mimi sio mzungumzaji mzuri, I'm not a good speaker. Kwa hiyo au mwingine anasema mimi sina credibility, sina sifa za kuzungumza na watu. Kwa hiyo yale mawazo ambayo yanapita kwenye akili yako huwa yanakutengenezea hali ya kujiona kwamba wewe ni mtu ambaye huwezi kuzungumza. Na hiyo ukishaiweka tu kwenye akili yako itakujengea kitu kinaitwa hofu ya kuzungumza. Na huwezi kuwa mzungumzaji mzuri kama tayari hiyo mawazo ya namna hiyo yamekwisha kukamata. Sasa mara nyingi tunasema watu wanapozungumza kuna vitu vinaitwa orientation au namna mbili ambazo mtu anajitazama anapozungumza mbele ya watu. Ya kwanza ni ile ambayo tunaita performance orientation. Performance orientation ni pale mtu anapokuwa kwenye mazingira ya kuzungumza na anaamini kwamba watu wako pale kumjaji. Yaani kama vile naenda kwenye mtihani, kwa hiyo watu watakuwa wananikagua, naongeaje, nazungumzaje, nawekaje vitu vyangu, natamkaje maneno yangu. Kwa hiyo tunaita performance orientation. Na hiyo mara nyingi inatengeneza hofu kubwa sana kwenye maisha ya watu, kwa sababu mara nyingi utakuwa kama unaona vile haujafikia lengo au haujafikia level inayotakiwa. Na hofu nyingi ya kuzungumza inatokea hapa, kwa sababu una feel kwamba watu wananijaji, watu wanajua kuliko mimi, watu wanaona makosa nilionayo. Usichokijua ni kwamba kwa sababu watu wengi pia hawawezi kuzungumza mbele za watu, huwa wanawaadmire hata watu ambao wanaweza wakazungumza kwa uwezo mdogo tu wa kawaida, lakini wanawaadmire kwa sababu wao ni tatizo ambalo linawasumbua sana. Usisahau research iliyofanyika nchini Marekani ilionekana kwamba hofu ya kuzungumza mbele za watu ilikuwa ni hofu kubwa, wengine waliiweka hata juu ya hofu ya kifo. Na ndivyo watu ambavyo wanaogopa kuzungumza. Lakini aina ya pili ya orientation inaitwa communication orientation, ambayo hiyo ndio nataka uwe nayo unapozungumza. Communication orientation ni kwamba mtu anasema mimi siko hapa kuonyesha watu najua kuliko wao, siko hapa kuwa judged na watu wengine, niko hapa kuelezea ninachokijua, niko hapa kushare knowledge yangu, maarifa nilionayo, kushare my experience with people. Kwa hiyo siko hapa kuwa judged. Kwa hiyo nitazungumza tu, maana yake mwenye communication orientation anasema kama vile ambavyo naweza nikapiga story na rafiki yangu, ndivyo hivyo hivyo naenda kupiga story na watu 500, naenda kupiga story na watu 1000, naenda kupiga story na watu 200. Kwa maana yake sifikiri kama watu wako pale kunijudge. No, nafikiri wako watu wako pale ili kunisikiliza, kunielewa na kunikubalia au pengine hata kunichallenge kwa vitu ambavyo navizungumza. Kwa wewe unapotaka kuwa mzungumzaji mzuri na kuishinda hiyo hofu ya mawazo, maana yake inabidi uondoke kutoka kwenye performance orientation uhamie kwenye kitu kinaitwa communication orientation. Lakini cha tatu ambacho kinasababisha watu pia wawe na hofu ni kitu kinaitwa situation, yaani hali ambayo inazunguka mazungumzo ambayo unayafanya. Mazungumzo unayofanya yanaweza yakawa yamezungukwa na factor mbalimbali. Tunaziita hizo situations ambazo zinaweza zikakufanya pia wewe uingie kwenye hofu ya kuzungumza. Ya kwanza kabisa, situation ya kwanza ni lack of experience. Unapogundua kwamba hauna uzoefu wa kuzungumza, pengine ndio mara yako ya kwanza kuzungumza kwa watu wa aina fulani, au mara yako ya kwanza kuzungumza kwa watu idadi fulani, au mara yako ya kwanza kuzungumza katika eneo fulani. Mara nyingi hiyo itakutana na ile hali ya kujiona kwamba unapata hofu unapotaka kuzungumza. Lakini ya pili ni ile ambayo tunaita ni formal education, kwamba wakati mwingine au formal evaluation, sorry, formal evaluation. Formal evaluation ni pale ambapo unajua kwamba mazungumzo yangu nayoongea yanapimwa kwa kuwekewa marks. Kwa mfano, mtu anapoenda kwenye interview, ile ni communication, anakuwa na tension kwa sababu vitu vile vile ambavyo angeweza kuongea na rafiki yake angeulizwa. Kwa mfano, angeulizwa kwa nini unaitaka hiyo kazi, angeweza kumueleza rafiki yake, ungependa tukulipe mshahara wa shilingi ngapi?
Anaweza kumweleza kazi ya rafiki yake. Kwa nini unafikiri tukuchukue wewe, una skill gani, una uzoefu gani? Kama anaongea na rafiki it's okay, anaweza kaongea naye akacheka, isiwe issue. Kwa nini anapata hofu anapokuwa kwenye interview? Anapata hofu anapokuwa kwenye interview kwa sababu ile situation pale ni formal evaluation, kwamba anakaguliwa au anatathminiwa. Kwa wakati wote ule ukijihisi unatathminiwa, tafsiri yake ni kwamba inaleta hofu fulani ndani ya maisha yako au ndani ya kuzungumza kwako. Lakini cha tatu kwenye situation ni kile ambacho tunakiita ni status difference, kwamba mtu anapojua watu wanaozungumza nao wamemzidi kwenye kitu fulani, huwa inamuingizia hofu. Kwa mfano, kama utaenda kuzungumza na watu ambao wamekuzidi cheo, unazungumza na watu ambao wamekuzidi fedha, unazungumza na watu wamekuzidi umaarufu, unazungumza na watu ambao wamekuzidi umri, mara nyingi sana itakufanya upate hofu fulani ndani ya moyo wako. Kwa hii tunaita ni situation. Wakati mwingine unaona ukakuta mtu anaweza akaenda kuongea na watu wadogo au aliowazidi asipate shida, akazungumza nao tu kwa urahisi sana. Lakini inapofika kwenye watu waliomzidi kwenye mambo fulani fulani ya maisha yake, unakuta anapata changamoto kubwa sana na anajikuta hana ujasiri wa kuzungumza nao. Hii pia tunaita ni situation. Lakini nyingine ni pale ambapo unakuwa una present idea yako kwa mara ya kwanza kabisa. Yaani hujawahi kuzungumzia hilo jambo. Unaambiwa tueleze kuhusiana na finance, personal finance, na ni mara yako ya kwanza, hujawahi kabisa kuzungumza hilo jambo. Kwa hiyo ikiwa katika hali hiyo, manake lazima itakuingizia hofu ndani ya moyo wako. Utakuwa na ile hali ya kujiona kama vile ni kitu kipya au kijui au kifahamu vizuri, hujawahi kukipresent. Kwa hiyo lazima utakuwa na hali ya hofu ambayo inakutengeneza. Na cha mwisho, cha tano, ni kwamba kama watu unaozungumza nao ni new audience, ni watu ambao hujawahi kukutana nao kabisa. Unajua ni rahisi sana kuzungumza na watu ambao unawafahamu. Ndio maana tukiangalia kwenye how do you connect with the audience, nitakufundisha namna ambavyo unaweza ukatumia uzoefu wa kujuana na watu katika kujenga confidence kwenye mazungumzo yako. Lakini unapoenda kuzungumza na watu wapya siku zote, huwa inakuletea hali fulani ya kujiona kama wewe ni mtu ambaye hauna ujasiri wa kile unachokifanya. Hii yote huwa inaweza ikakutengenezea hofu fulani katika mazungumzo yako. Lakini cha nne au kundi la nne linalosababisha mtu awe na hofu ni pale ambapo level of skill, kiwango cha ujuzi ulionao. Kwa mfano hapa tunazungumzia vitu kama technical skill. Kwa mfano unaenda kuzungumza biashara na wewe haujawahi kusomea biashara, pengine umesomea vitu vingine tu. Kwa hiyo unapoenda kuzungumza na biashara alafu unaenda kuzungumza na kundi la wafanyabiashara au wataalamu wa biashara, mara nyingi level of skill itakuwa inakuingizia hofu. Maana yake ni kwamba utajiona kama vile uwezo. Wakati mwingine inawezekana sio skill, inaweza ikawa ni talent. Kwamba talent yako bado ni ndogo. Ujuzi wako, I mean, kipaji chako bado kiko katika level ya chini sana. Kwa hiyo utakapoenda kwenye watu wenye vipaji vikubwa, kwenye vipaji kama vinavyofanana na wewe, let's say waimbaji wanaimba na wewe unaimba, lakini kipawa chako ni kidogo au hakijafika mbali sana, kuna hofu fulani itaingia ndani yako. Namna ya kushinda hii ni kuongeza competence yako na kusharpen gift yako. Kwa maana yake, kama nataka kuishinda hofu inayotokana na kuwa chini katika kiwango cha ujuzi au kipaji, maana yake ninachotakiwa kufanya ni kwamba kuhakikisha kwamba ninaongeza muda wa kuwekeza. Kwa mujibu wa Malcolm Gladwell alisema kwamba mtu anaweza akahitaji masaa 10,000 kupractice ili kuwa expert au kumaster kwenye field yake. Kwa maana yake mimi nikiangalia najaribu kuona kwamba ninafanyaje katika mazingira nilionayo kuongeza ujuzi ambao ninao katika eneo ambalo nataka kuzungumza. So haya ni maeneo ambayo unaweza ukakutana na hofu unapotaka kuzungumza. Na kabla hatujaenda kwenye topic inayofuata kuzungumza namna gani kukabiliana na hofu, ningependa kujua kutoka kwako, je, wewe unapozungumza mara nyingi ni kundi gani katika haya niliyoyataja ambayo ndio hasa huwa yanakuletea hofu katika kuzungumza kwako? See you at the top.